Cha kusikitisha, ile mikoa ambayo ndio inaongoza kwa uzalishaji wa chakula ndio mikoa ambayo ina udumavu mkubwa wa chakula. Na naomba labda kwa nitoe takwimu kidogo hali ilivyo kwa sasa hivi. Chukulia mkoa wa Njombe una udumavu wa asilimia 53.6, wakati mkoa wa Njombe ni moja ya mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa sana wa chakula hapa nchini. Lakini mkoa wa Rukwa mwaka jana ulikuwa ni wa pili kitaifa, lakini wenyewe una udumavu wa asilimia 47.9. Mkoa wa Iringa una asilimia 47.1. Mkoa wa Songwe ambao ndio wanatoka huko na ulikuwa ni watatu kwa uzalishaji wa chakula mwaka jana, udumavu ni asilimia 43.3. Mkoa wa Kigoma ambao mwaka huu huenda ukawa mkoa wa pili au watatu kwa uzalishaji wa chakula nchini, nao udumavu ni asilimia 42.3. Lakini mkoa ulioongoza kwa uzalishaji wa chakula kitaifa mwaka jana na mwaka huu, ni matarajio yangu kwamba kwa takwimu ambazo tutazitoa hivi karibuni, mkoa wa Ruvuma utaongoza kwa uzalishaji wa chakula, lakini udumavu wake ni asilimia 41.2. Ni wazi kwamba mikoa inayofanya vizuri kwenye uzalishaji wa chakula lakini hawajui namna ya kula vizuri. Kwa hiyo tuna haja ya kuwafundisha namna ya kula chakula kilicho bora ili kuweza kuimarisha afya zao.
Na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kwamba mikoa inayozalisha chakula kwa wingi ndiyo iliyo na kiwango kikubwa cha udumavu kwa watoto chini ya miaka 5. Tafsiri yake ni nini, mkuu?
Tunahitaji elimu kuelewa. Kula sio mradi ushibe, lazima upate mlo halisi ambao unatakiwa, na ndio maana vitabu vimezinduliwa vinavyoonyesha mchakato mzima wa kilimo, mavuno, kutunza chakula mpaka kuandaa chakula. Na wengine pia ni viongozi, tuna tatizo la udumavu, tatizo la lishe. Kwa hiyo kilichopo sasa ni kwamba sisi wakuu wa mikoa tayari tuna miongozo, lakini viongozi ndani tunahitaji kutoa elimu. Chakula bora ni kipi? Lishe manake ni nini? Tunatakiwa tule namna gani? Unaweza kukuta mtu amenenepa lakini ana ukosefu wa lishe, ana udumavu. Sasa haya ni mambo ya kisayansi. Kwa hiyo kilichopo tunahitaji kuelimika.